Anasema tofauti baina ya Answar Sunna na Salafi, si ndivyo? Sababu kuna baadhi ya vijana wanajikuta kuchanganyika na Answar Sunna na wao wakiwa ni masalafi. Kwa tofauti gani ni baina ya Answar Sunna na as-Salaf? Katika yale nilipata kuyazungumza nyuma, nilisema kuwa watu wako namna mbili: watu wanaofuata matamanio na watu wanaofuata wahyi. Ukishika hiyo kanuni unawapata Ansaru Sunna wapo katika kundi gani? Kwamba Answar Sunna ni katika jumla ya watu wanaofuata matamanio ya nafsi zao, japo watatangaza kwamba na wao ni masalafi kama wanavyosema leo, lakini kiuhalisia utagundua sio masalafi. Kwa mimi nawashauri vijana wawaepuke Answar Sunna na yale wanayokuwa wanayaingiza katika talbisi kwenye fikra za watu kwamba na wao ni masalafi si sahihi, kwa sababu manhaji zao ziko tofauti kabisa na manhaji ya ahli sunnati wal jamaa, manhaji salafu salih. Na kuna maeneo mengi sana ambayo wanatumia mawazo yao na fikra zao, na wala hawatumii ufahamu sahihi wa ahli sunnati wal jamaa. Tunafanana nao katika mavazi, watu wengine pia katika maumbile yetu, lakini ukiangalia da'wa ya salafia na da'wa ya Answar Sunna ziko tofauti katika uslubu zao, lakini pia utaona ziko tofauti katika ule utekelezaji wao. Na katika vitu ambavyo vinatutofautisha sana baina ya sisi na wao ni takdimu fahamu salafi. Sisi tunaitanguliza fahamu ya wema waliotangulia, na wao wanatanguliza fahamu zao na fahamu za viongozi wao. Tofauti kubwa sana hiyo baina yetu. Kwa hiyo mimi nawatahadharisha vijana wakae mbali, wakiwa wanaelewa kwamba da'watu salafia inawalingania watu kuifuata haki na kulazimiana na wahai katika mambo makubwa na madogo na katika nyanja zote, na msingi wake ni watu wakae chini wasome. Wallahu a'lam.